Hichi ni kijiji cha Olboloti katika kata ya Mrijo hapa wilayani Chemba mkoani Dodoma nchini Tanzania, na mkutano wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao hii leo inatamatisha kampeni zake za uchaguzi ambao utafanyika hapo kesho, zimefanyika katika kijiji hiki cha Olboloti. Miongoni mwa mambo mbalimbali zilizojitokeza ni pamoja na hii leo kuwaombea kura wagombea katika nafasi mbalimbali hapo kesho. Lakini jambo kubwa ambalo limezungumzwa pia ni utatuzi wa migogoro ya ardhi ambayo imekuwa ikigubika katika wilaya hii baina ya wananchi wa wilaya ya Chemba na baadhi ya wakazi wa mkoa wa jirani. Sasa ninakuunganisha na mzungumzaji ambaye pia alikuwa mgeni rasmi katika mkutano huu ili uweze kumsikiliza.
Hakuna mipaka inayomzuia raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine. Wala hakuna jambo linalomzuia Masai wa Kiteto kushindwa kuja kuishi Chemba, wala hakuna jambo linalomzuia Mrangi wa Chemba kushindwa kwenda kuishi Kiteto. Jambo hili la mashamba hangaikeni nalo, wapeni wenye haki mashamba yao, walime, wajiongezee kipato, wanufaike na serikali yao kwenye maisha yao ya kila siku. Hakuna sababu ya msingi ya kumzuia mtu asilime kwa kusema kwamba kuna mgogoro wa mpaka. Wapo Wamasai wametoka Kiteto wanaishi Morogoro wanafuga. Wapo Warangi wametoka Chemba wanaishi Unguja wanaishi vizuri. Hakuna kikwazo ndani ya Jamhuri ya Muungano kinachomzuia mmoja ashindwe kufanya shughuli zake za uchumi kwenye eneo jingine kwa kisingizio cha mipaka ya utawala. Yeye hajahitaji udiwani, hajahitaji ukatibu kata, hajahitaji utendaji. Anachokihitaji yeye ni shamba lake, apewe ruhusa kulilima, aweze kuvuna, apate mazao, anufaike yeye na familia yake.
Tusiangushane, twendeni kwa nguvu zetu zote. Kesho ni kesho, sio kesho? Kesho twendeni tukapiga kura. Naomba sana kwa kilichonileta na kumburuza mgeni rasmi mpaka hapa ni kuja kuomba kesho, mke, mtoto, baba, twende tukapige kura. Na kwa leo lazima ikibidi tupite chumba, nyumba kwa nyumba, chumba kwa chumba, mlango kwa mlango, kitanda kwa kitanda, ikiwezekana na uvunguni tupite, tuwavurumishe watu wakapiga kura. CCM oye!
Sasa tuna haja gani ya kutokwenda kupiga kura za ndio kwa Chama cha Mapinduzi? Kwa sababu ndiyo chama chenye uwezo wa kuwaletea wananchi maendeleo ya kweli.
Punde mara baada ya kumsikiliza mgeni rasmi, pia tumepata wasaa wa kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao wameweza kufika katika mkutano huu, lakini maswali muhimu ambayo tumeuliza ni ikiwa utayari wao wa kesho wa kwenda kuchagua viongozi, lakini pia mkutano huu umewagusa kwa namna gani na zipi hasa hoja muhimu ambazo zimewakuna kwa siku ya leo. Twende tukawasikilize baadhi ambao tumeweza kuzungumza nao.
Mimi kwa majina naitwa Absale Omari Mdachi, ni mkazi wa kata ya Mrijo, kijiji cha Nkulari. Mimi nimevutiwa na hotuba ya mgeni rasmi kutegemeana na alivyoongea. Kwa hali halisi inaonyesha kabisa serikali tumekuwa na imani nayo kwa migogoro jinsi walivyoelekeza, na kwa sababu pia sisi tunayo migogoro ndani ya kijiji chetu, na imani serikali ambayo itapita tutaenda kumaliza migogoro hiyo kufuatana na hotuba ambayo imetolewa. Kwa hiyo tuna imani na viongozi wetu na kura zote za ndio tutazipeleka CCM.
Kwa majina naitwa Hashim Isa Ntoki. Nimeinukuu hotuba nzuri ya viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, wamehasa wananchi hasa kuhusu kupiga kura na kuhamasisha migogoro ya ardhi iondoke na watu waende mashambani wakafanya kazi kujipatia vipato vya biashara. Kwa hiyo naishukuru Chama cha Mapinduzi, kwa tutaenda kupiga kesho kura vizuri tukiamka salama.
Kwa majina naitwa Abdul Mohamed Idi, lakini ni imani yangu viongozi hao tunaokwenda kuwachagua wataenda kutekeleza ile migogoro, wataenda kumaliza kabisa migogoro iliyosemwa, migogoro ya ardhi, mashamba na mengineyo. Tuwe na subira, kwa sababu hata Mungu anasema fasubiri sabran jamia, walio na subira huwa Ni watu wa Mungu. Kwa hiyo ni imani yetu kwa haya yaliyosemwa yataenda kufanyiwa kazi, na kesho tunaenda kuipa CCM kura za ndio, washinde, watusaidie.
Naam, hivi ndivyo kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM zinavyotamatishwa hapa katika wilaya hii ya Chemba hapa mkoani Dodoma nchini Tanzania. Na kukoma kwa kampeni hizi kunatoa fursa hapo kesho kwa wananchi kujitokeza na kwenda kupiga kura kwa ajili ya kuwapata viongozi ambao wanawataka, viongozi ambao watawaongoza katika kipindi ama ungwe ya miaka 5 ijayo. Mimi ni Ronald Sonyo na hii ni TMC News.